Katiba ni supreme itakaposema kwamba sheria ingine yote inayokinzana na katiba hii itakuwa batili kwa kulinganisha na hicho kilichokinzana. That's a constitutional principle. Sasa kama katiba haitamki hivyo, tunaenda kwenye argument za mtu anaitwa Kelsen, the Grundnorm. Na Grundnorm inasema kuna kanuni nyingine ziko above the written constitution. Zinaitwa conventional. Ni kama ambavyo which is very strange. Mawakili wengi wakija mahakamani wanakuambia mahakama, naomba utumie inherent powers zake, lakini ukimuuliza what is inherent, maana ya mahakama kuwa inherent ni kwamba iende beyond the provision ya kifungu cha sheria kilichopo. Na hapa wanasema majaji, ikifika mahali ukashindwa kutumia sheria iliyopo, unatumia wisdom ambayo kwa Uingereza walikuwa wanasema unaenda kwenye equity, ni kukiwa the problem iliyopo. Sasa sheria hizo hierarchy of rules, ndio maana unasema kama katiba ina problem, na hii uamuzi aliwahi kufanya marehemu Lugakingira, actually you can also declare the constitution unconstitutional. Kama kuna provision ya katiba ambayo inakinzana na katiba, mahakama ndio peke yake yenye mamlaka ya kusema the provision is unconstitutional. Na kama provision ya katiba imekuwa declared kwamba ni unconstitutional, kinachofuata sio ubishi tena, ni kwenda kurekebisha ambacho kinakuwepo. Tatizo ni kwamba wakati wa kurekebisha katiba si. Sasa nirudi kwenye swali baada ya hiyo preamble. Moja, sina mamlaka ya kutoa uamuzi, lakini la pili, kwa thinking ya academically tu, maana najua kuna watu wameshatega masikio huku kuquote, alisema kitu fulani, ameenda kusemea tena Arusha. Sasa niseme hivi, kwa kawaida ya basic rules za interpretation na uandishi wa sheria, regulations zinazotungwa chini ya sheria zina weakness kubwa zaidi kuliko ile sheria mama. Haziwezi kumzidi kimo Principal Act. That's a basic principle ambayo tumejifunza tangu tunaenda first year.
First year.
Kwa hiyo
Kwa hiyo.
kuna mtu amenitega hapa. Sasa utakachojiuliza kama wakili unaenda kufanya submission sasa, maana nimesema sina submission za upande wa pili. Kama wakili anaenda kufanya submission, una argue from basic principles kwamba je, hiyo sheria mama inasemaje? Na je, hiyo regulation inakinzana na sheria mama? Na principle ni kwamba sheria ndogo ikikinzana na sheria mama, sheria ndogo inakuwa imebatilishwa, haina nguvu tena. Hey, na watu ambao mshafanya hata kazi za uwakili wa serikali mnajua hilo. Huwezi hata kwenda na PO tena, useless. Regulation haiwezi kumzidi baba yake. Alafu stage ya pili ya hierarchy of rules, Principal Act haiwezi kuzidi kifungu cha katiba. That's another basic principle ya constitutional law. Hata kama katiba itasema, na munisikilize kwa makini, hata kama katiba itasema kama inavyosema katiba yetu kwenye kifungu cha 30, kifungu kidogo nafikiri cha si ni cha tatu cha ngapi, inasema pamoja na haki za binadamu zilizopo kwenye katiba hii haikatazi kutungwa sheria ingine ambayo technically actually inakinzana na katiba. Lakini ukienda mahakamani, na ilishawahi kwenda mahakamani, bado kile kifungu kitasomwa kwamba kinakiuka msingi mkuu wa katiba ambayo ndiyo sheria mama. Sasa ikishafikia stage kama hili, mahakama ikishatamka hivyo, hakuna haja ya kubishana tena, ni kwenda kukifuta tu. Sasa hapa ndipo tuna utata mwingine unaoletwa na kifungu cha 30 kifungu kidogo cha 5 cha katiba yetu, na mawakili wengi nadhani muwe very careful. Kile kifungu hakikusema kwamba kila mara lazima serikali ipewe nafasi ya kwenda kurekebisha sheria, na authority ya hii ni kesi ya Munuo Nguni walipoenda kubishana kuhusu whether, nisikia Mheshimiwa Mwabukusi anasema shilingi 100,000 hapa za kwenda session, ilishakwenda mahakamani. Tatizo tulilofanya, wakili alienda akaenda kwa ubinafsi, akaenda kwa argue mwenyewe, akatoka na shilingi 15,000.
Sasa ilikuwa ni kosa letu sisi wenyewe, ndio alikuwa anasema Mheshimiwa Fatuma hapa, tukienda kwa umoja kwenda kucontest. Ile sheria inasema si lazima kila kwenye shauri ambalo limeshaamuliwa serikali ipewe muda wa kwenda kurekebisha. Mahakama inaweza ikatamka immediately kama ilivyotamka kwenye kesi ya Munuo Nguni kwamba kifungu kinachomfanya wakili aende kutetea kwa kulipa shilingi 500 hakifai, kinakinzana na kifungu cha katiba ambacho kinasema kila mtu ataishi kwa jasho lake. Inaitwa the right to work na kupata ujira kwa haki wa haki. Wakasema kile kinapinzana. Kwa hiyo ninachotaka kukisema ni nini? Na mheshimiwa wakili uliyeniuliza hili swali sasa, na kurudishia hii homework, uende ukaargue, ukaandae kama utaandaa submissions au utaandaa petition, muende mahakamani mkakutane na majaji ambao wanaendelea kulipwa mshahara, mkalizungumze hilo, walifanyie uamuzi. Mimi sasa hivi siwezi kulifanyia uamuzi. Asanteni sana. Alafu kuna lingine nafikiri kuna lingine Masawe nilitajwa tena, sijui kwa nini mnanipenda kunitaja.
Ya, kuna ambalo lilikuwa lina mwenyewe, ilikuwa na muundo wa Tume ya Zanzibar.
Lile atalijibu Mheshimiwa Fatuma, unaliweza? Wewe unajua kwa sababu Fatuma pamoja na kwamba yani unajua na uraia wa nchi mbili hapa, tatu nadhani, Uingereza hapa na Zanzibar. Watu wengi walikuwa hawajui kwamba kila Mzanzibari sio kila Mtanzania sio Mzanzibari, lakini kila Mzanzibari ni Mtanzania. Wana raha wale. Sasa nilikuwa nataka niseme kitu kimoja kidogo tu kabla wakili Fatuma hajazungumza. Kuhusu kiapo. Hizi ndio tunaitaga myth za kisheria. Actually in principle tulikuwa tunawaambiaga hata majaji, ukiwa sitting judge ukateuliwa kwenda kwenye executive position, ukala kiapo, kinafuta kiapo cha ujaji. Lakini sasa Tanzania they don't do that. Unakuwa jaji sitting, unateuliwa kwenda kwenye executive, unakula tena kiapo kingine, unakuwa na viapo viwili. It is not proper. Kiapo kile ambacho ni the most recent kinaua kile cha kwanza, kwa sababu kuna kitu kinaitwa allegiance chini ya kiapo. Ndio maana yake. Unajua sisi viapo tunavichukulia very simple, lakini actually unakula kiapo na kutegemeana na dini yako, shahidi yako mwingine ni Mungu. Ndio maana anasema unaapa, unachukua na Biblia au Qurani, au kama una Biblia, Marehemu Nyerere anasema tutakuapisha vyovyote vile, lakini ile hata kwa miungu wako umeswear allegiance kwamba kile kikutuhumu wewe mwenyewe. Na kama nilivyosema, integrity hakuna physical appearance, ni wewe ndani yako. Ni sawa na ethics, ujisikie kwamba hichi ninachokifanya sio sahihi, na mtu ambaye ana akili timamu na ambaye anaheshimu kiapo chake anaweza akaona kwamba hii ni mockery, mimi nakula eti kiapo cha kukana political party membership yetu, wakati hujawahi kutuambia kama wewe ni mwanachama wa chama kipi. Alafu secondly, kuna ofisi ambazo huruhusiwi kuwa mwanachama active, lakini ndani ya moyo wako unaruhusiwa kuendelea kuwa na mapenzi na chama. Sasa viapo haviwezi kupima mapenzi ndani ya moyo wako. Are you following? Wadada mpo hapa? Ukimpenda mwanamume hupaswi kumwambia, ila tutaona tu kwa vitendo. Sasa kama mkurugenzi utakula kiapo kukana chama chako, tutakusubiri tu, tutaona utaratibu huu ni kwamba kile kiapo actually umeshakikiuka kwa sababu wewe unaanza kushabikia chama ambacho unakipenda zaidi. Asante sana.